Eko Dydda. Na hapa tuko na legendary Obidan. Bro, mambo vipi msee?
Niko salama pia.
Umechill, tunakuona umechill.
Nimekuja tumetry tu najua tumekuja hapa kusupport Eko Dydda na ni birthday yake. Tulisema mtu ambaye anafika 40 ni atana anagonga 40 hapo. Maana tumekuja hapa kupiga support.
Ndo anaanza live eh?
Ndo anaanza sasa hizi pale hapo ndani. But an event imekuwa poa sana.
Okay.
At least pia imepatia pia content creators pia imekuja kwa church. Unajua nyinyi mkujangi church. This is for the first time nimeona mko kwa event ya kanisa.
Tumetangalia mapema.
Mko content Saturday Sunday mnalala.
Eh.
Eh? Na wajua hawa kanisa hilo hii service imewasaidia sana. Eh?
Experience yako na birthday boy imekuwaje? Umejuana aje?
Eko Dydda nilimjua kitambo sana, alikuwa mwalimu wangu wa Sunday school.
Yo man.
Eko Dydda alikuwa mwalimu wangu wa Sunday school.
Kwani Obidan uko how old?
Mimi niko 21.
Kwani uko old Obidan.
Eh?
Kila mara 21.
Eh?
Kila mwaka.
By the way niko 21. Mimi naingia 21 kwanza hii February. Vale naingia 21 guys. Eh? Kwani sikai 21? Unaona watu ukiangalia nywele ndefu pia ni kijana tu wa 21. Hata kitovu hajapona vizuri.
Lakini siku na time uliandika 22 then ukarudi reverse. I think you must hesabu
Alikuwa nimeconfuse kidogo. Unajua ile time ya corona vile ilitu affect pia hapo tulitoa mwaka kama moja. Because nothing was happening. But mimi niko 21, niko 21 years
Okay. Ukiangalia kama gospel industry, kumekuja na urban gospel na kuna old gospel.
Yeah. Yeah. Yeah.
Changes ni nini?
I think tu ni chenye imekuja ni shida. Shida za kitambo si kama shida za siku hizi. Unaona? Kitambo watu walikuwa na shida ya mapepo, mtu alikuwa na leprosy. Siku hizi vijana wengi ni bangi, njaa, uwizi, ngono, pepo za ngono. Unajua kama vitu kama pepo za ngono hazikuwa.
Shida ya sasa ni gani bwana?
Pepo za ngono, kuna hii mambo na watu wanatamani maisha si maisha yao. So watu pia vile hata watu vile siku hizi pia baadhi kusema ukweli wasanii wa gospel wameshindwa kuunda muziki na yenyewe na solve shida za siku hizi. Juu pia shida zao pia zimekuwa real. Unajua pia kitambo unakuta wasanii wengi walikuwa wanaimba gospel juu ya shida ambayo wamepitia. Mtu kama Bahati juu ya kulelewa bila mama.
Live alipitia ya.
Unaona? Wasanii kama kina Willy Paul, Willy Paul nje ilikuwa inamsumbua. Ukisikiza ngoma za Willy Paul za kitambo, Willy Paul alikuwa anaimba wimbo za kujinyonga. Unaona? But akapata pesa hivi wimbo za kujinyonga siku hizi.